Mfumo mpya wa uagizaji wa mbolea kutoka nje ya nchi. Mfumo huu wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja, kwa Kiingereza tunaita bulk procurement system, umeanzishwa chini ya kanuni namba 49 iliyotoka kwenye gazeti la serikali la tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2017. Kanuni hizi zimetungwa na waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Na taasisi hii ya udhibiti, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, kazi yake kubwa katika swala hili ni kusimamia na kuratibu mfumo huu ufanye kazi vizuri. Na lengo la mfumo mzima ni kusaidia punguzo la bei ya mbolea, kwa sababu sasa hivi mahitaji ya mbolea ni makubwa, lakini wakulima wanashindwa kununua mbolea kwa sababu bei ni kubwa. Kwa hiyo ili tuweze kudhibiti bei, lazima tuwe na mfumo ambao utatusaidia kupunguza bei hizi. Na mfumo huu ni ule wa kuagiza mbolea kwa pamoja, au waagizaji wengine wote wataweza kuwa na mahitaji yao, watayaleta kwenye mamlaka. Mamlaka inatangaza zabuni. Zabuni hii atakayeshinda ndio tunampa sasa kiwango cha mbolea tunachokitaka, alafu anatuletea toka nje. Kwa kufanya hivi tunamwezesha hata yule mfanyabiashara mdogo aliyeko Makete, mfanyabiashara mdogo aliyeko Songea, aliyeko Mbeya, aliyeko Shinyanga aweze kuagiza mbolea kwa mtaji mdogo alionao nje ya nchi, tofauti na leo ambapo unahitaji mabilioni ya hela ili uweze kuagiza mbolea. Sasa hatuwezi kuwainua hawa wadogo, tunataka wadogo wainuke kwa sababu nchi ni yao. Wakishainuka hawa, tutapata mbolea kwa wingi zenye bei nafuu na mkulima atazalisha. Uzalishaji huu ndio tunaotegemea katika kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda hapa nchini.